بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe mosi mwezi wa Rajab mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Sharh Sunna الإمام المزني رحمه الله تعالى الشافعي بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza kusoma sharh ya maneno al-musannif rahimahullah. قال: والإيمان قول وعمل، وهما سيان ونظامان وقرينان، لا نفرق بينهما، لا إيمان إلا بعمل ولا عمل إلا بإيمان، والمؤمنون في الإيمان يتفاضلون، وبصالح الأعمال هم متزايدون، ولا يخرجون بالذنوب من الإيمان، ولا يكفرون بركوب كبيرة ولا عصيان، ولا نوجب لمحسنهم الجنان بعد من أوجب له النبي صلى الله عليه وسلم، ولا نشهد على مسيئهم بالنار. قوله رحمه الله تعالى: ولا يكفرون بركوب كبيرة ولا عصيان. عرف الصحابي الجليل ابن عباس رضي الله عنهما الكبيرة بأنها ذنب ورد فيه حد أو وعيد أو لعن أو نفي الإيمان. الصحابي الجليل عبد الله ابن عباس رضي الله عنهما ترجمان Quran وحبر هذه الأمة akieleza dhambi katika madhambi makubwa, ili dhambi ipewe sifa kuwa hii dhambi ni kubwa, basi ina moja katika sifa hizi alizozitaja: dhambun warada fihi haddun, ni dhambi ambayo imekuja ndani yake haddi. Kama kwa mfano zina imewekewa bikr akizini atapigwa mijeledi 100 na adhabu zinazomfuata. Kadhalika kwa mfano as-sariqa, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, ni haddi imewekwa kisheria. Kwa hivyo dhambi yoyote ambayo imewekewa haddi kisheria basi ni katika madhambi makubwa. Au waidun, au yakaja makamio makali, ikawa mwenye kufanya kama hivi ameahidiwa ataadhibiwa ndani ya moto wa Jahannam, basi ile dhambi itakuwa ni katika madhambi makubwa. Au la'nun, au ikaikiwa laana, kwa mfano mal'unun man amila amala qaumi Lut, amelaaniwa yule mwenye kufanya amali ya watu wa Lut. Kwa hivyo anayefanya kitendo hiki atakuwa amefanya kitendo katika madhambi makubwa ambayo amelaaniwa mwenye kuifanya. Au nafyul iman, kwa mfano Mtume sallama akasema wallahi la yu'min, hajakuwa mu'min, basi dhambi kama ile ambayo imekanushwa iman huwa ni katika madhambi makubwa. Hii taarif ya sahaba Ibn Abbas radhiyallahu anhu. وقد بين المصنف رحمه الله تعالى أن المسلم قد يجتمع فيه إيمان ومعصية. الإمام المزني يسمى الشيخ عبد الرزاق حفظه الله ametaja hapa na kubainisha kuwa Muislamu huenda ikakusanyika kwake yeye iman na maasi. Maana aweza kuwa ni Muislamu lakini akafanya madhambi. Fala yakhruju an musamma al-iman bifi'lihi li ba'd al-kaba'ir. Kwa hivyo hatoki nje ya jina la iman kuwa yeye ni mu'min au ni Muislamu kwa sababu ya kufanya baadhi ya madhambi makubwa. Lianna ma'ahu mutlaq al-iman, kwa sababu ana mutlaq al-iman, hana al-iman al-mutlaq, bimaana ana iman pamoja na maasiya aliyokuwa nayo. Mu'minun biimanihi fasiqun bikabiratihi, ni mu'min kwa iman, asl al-iman aliyokuwa nayo, na ni fasiq kwa ile dhambi kubwa anayoifanya. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa. Tayib, kwa mfano mtu akawa na hizi sifa nne, itakuwa ametoka katika Uislamu? La, lakini yuko karibu sana na wanafiki, kuna hatari ya yeye kutoka na kwenda katika daira ya nifaq, wal billah, lakini bado hajatoka katika Uislamu. Man kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun min an-nifaq hatta yad'aha, atakayekuwa na sifa moja katika sifa hizi basi atakuwa na sifa ya wanafiki mpaka atakapoiacha. Idha haddatha kadhaba, wa idha tumina khana, wa idha ahada ghadara, wa idha khasama fajara. Akataja zile sifa, kusema uongo, kuvunja ahadi, kufanya khiana katika ahadi anayoahidi, kufanya uovu anapokuwa na utesi na mwenzake. وخالفت الخوارج والمعتزلة هذه العقيدة التي دل عليها الكتاب والسنة، فقالوا إن الإيمان شيء واحد لا يتجزأ. وكخليف خوارج ومعتزلة هي itikadi ambayo ina dalili ya Quran na Sunna, wao wakasema iman ni kitu kimoja hakigawanyiki, bimaana imma iman iwepo ama ikiondoka yaondoka yote kwa pamoja. Hii ni itikadi ya Khawarij na Mu'tazila. Kwa hivyo kwa Khawarij na Mu'tazila, anayefanya dhambi katika madhambi makubwa tayari ametoka katika Uislamu. Fa idha dhahaba ba'dhuhu dhahaba kulluhu, sema ikiondoka sehemu katika iman basi itahukumiwa kuwa yote imeondoka. Walidha kana murtakibu al-kabira dhahibu al-iman 'inda al-firqatayn, kwa sababu hiyo ikawa mwenye kufanya dhambi katika madhambi makubwa imani yake imeondoka katika makundi haya mawili. Lakini al-khawarij qata'u bikufrihi, khawarij wao hawakusubiri, moja kwa moja akamuita kafiri anayefanya dhambi katika madhambi makubwa, akamuita kafiri moja kwa moja. Wanaza'atuhum al-mu'tazilatu fil ismi waqalu, kisha wakavutana na wao Mu'tazila katika jina, wao wakasema nahnu la nusamihi mu'minan wala kafiran, sisi hatumuiti mu'min wala kafiri, wa inma huwa fi manzilatin baina almanzilatayn, yuko kati na kati, manzila baina almanzilatayn, ay manzilatun baina aliman walkufr, yuko katikati ya iman na kufr, si muislamu wala si kafiri. Nani huyo? Awejua hivyo tu, si muislamu wala si kafiri. Katika Uislamu haingii na katika ukafiri haingii. Sasa nani huyo? Khuntha. Kuna khuntha wa kafiri na muislamu kweli?
Hawa watu waovu sana. Wallahi balaya balaya. Mubtadi' ya akhi aweza kuja na itikadi ya ajabu sana, hajui hata yeye mwenyewe kujieleza. Akiulizwa nani, si Muislamu, sawa, si Muislamu. Kafiri, si kafiri. Sasa nani? Manzila baina almanzilatayn, si nyeusi si nyeupe, yuko rangi ya kijivu katikati. Taibu, utakwenda wapi na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, faminkum kafirun wa minkum mu'min? Sasa huyo katikati yuitwaje huyu? Kimwa sema wenyewe, hana jawabu. Manzila baina almanzilatayn. واتفقوا جميعا أنه يوم القيامة خالد مخلد في نار جهنم والعياذ بالله. Lakini wakafikiana Mu'tazila na Khawarij wakakubaliana kuwa lakini kesho akhira atakaa milele ndani ya moto wa Jahannam, hatoki motoni. Kwa hivyo wamekosania hapa duniani, lakini akhira wankubaliana kuwa huyu atakaa milele ndani ya moto wa Jahannam, hatoki tena. وتقدم من نصوص الوحيين وكلام أهل العلم بل وإجماعهم ما يبطل هذا المذهب الفاسد. Nitangulia kutaja nusus za Quran na Sunna na maneno ya ulama, bali ijma' ya ulama kubatilisha madhehebu hii mbovu. Qawluhu ولا نحب أو عفوا ولا نوجب لمحسنهم الجنان بعد من أوجب له النبي صلى الله عليه وسلم ولا نشهد على مسيئهم بالنار. Haya maneno yake ya mwisho ni masail yanayofungamana na imani, ni masail yanayofungamana na imani, na haya ndiyo masala ya mwisho katika masail aliyozungumzia yanayofungamana na imani. Bayana anna min aqidati ahli sunnati wal jamaa annahum la yashhaduna limuayyanin bijannatin wala nar. Akabainisha kuwa katika itikadi ya ahli sunnati wal jamaa kuwa wao hawamshuhudilii muayyan kwa kumwainisha mtu kwa jina lake kuwa huyu ni wa peponi wala wa motoni, illa man shahida lahu Allah wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam bil janna, isipokuwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wamewashuhudia kuwa ni katika watu wa peponi, ka Abi Bakr wa Umar wa baqi al-asharati al-mubashirin bil jannati radhiyallahu anhum, kama kwa mfano Abu Bakr na Umar na waliobakia katika wale 10 waliobashiriwa pepo. Tunasema kuwa hawa ni katika watu wa peponi kwa sababu waliobashiria pepo nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hakuna yeyote ana ruhusa ya kumhukumia mtu pepo au moto isipokuwa atakayemhukumia Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ambaye azungumza kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa huyu ni wa peponi au wa motoni. Na hii ndiyo itikadi ya ahli sunna, wala hawakhalifu katika hili, ingawa ahlul bid'ah wao wajaribu kufanya tashwihi katika kuharibu ile sura ya ahli sunna na kuharibu na kuwafanya watu wawakimbie ahli sunnati wal jamaa kwa kusema maneno kama haya, kuwa hawa wachukulia watu wote wenda motoni kasoro wao tu, wao ndio wenda peponi peke yao. Hamjasikia maneno kama haya? Haya maneno yazungumzwa na watu wenye akili zao, watu wazima na ndevu zake mtu pengine zishamea mvi nyeupe, hana haya, hana haya kabisa, yosema wazi wazi, hana haya, sema wale kila mtu motoni wataenda wao tu peponi, ndio wanavyosema wao. Wapi hajui kuonyesha. Mimi kitu kimoja ambacho kama mtu ana akili zake timamu aweza kumnyamazisha mtu wa batil, hata kama wewe si salafi, Wewe si katika watu wa sunna. Tumia akili yako kuzaliwa basi. Hadhari mwanamsemo asema istamil aqlak walau yawm fi sana. Siku moja kwa mwaka tumia akili yako, siku moja tu. Ikiwa wewe ni mzushi, basi naomba siku moja kwa mwaka tumia akili yako. Pengine hasa ile siku moja kwa mwaka ukitumia akili yako, labda itakuwa ni sababu kwa uwezo wa Allah wewe kuingia katika haki. Yoyote akikwambia chochote dhidi ya ahli sunna as-salafiyin, kama kwa mfano wale wasema watu wote wenda motoni kasoro wao tu wenda peponi, mwambie wapi, kitabu gani chao wameandika hayo maneno? Ama una audio wewe umemsikia mmoja akisema hivyo, nionyeshe, nisikilizishe. Ukimwambia hivyo, sayafiru wa alayhi dhuratun, atakimbia huko akipiga mashuzi kama vile shetani ikiadhiniwa, kukiadhiniwa Allahu akbar Allahu akbar, yafirru shaytanu alayhi dhurat. Mwajua maana yake ya hadithi? Usifikiria bwaga mizinga ya kawaida, yuwapiga mizinga kama mabomu ili asisikie ile adhana ikiadhiniwa kabisa, hataki kushuhudia, sio? Kwa hivyo upiga wa alayhi dhurat. Wa hakadha ahl albatil, wallahi watu wa batil. Kwa hivyo ikija hujja ikija ni kama adhana imeadhiniwa, yafiruna wa alayhim dhurat, hawezi kukujibu kabisa suali kama hilo. Akikwambia tu wale wasema watu wote wenda motoni kasoro wao tu wenda peponi, mwambie wapi, nionyeshe kitabu kimoja tu. Iki hapa wasomeshana kimeandikwa pale kuwa hawa watu wote watawatiwa motoni hawa, sisi peke yetu twenda peponi. Tuambie wapi? Nimesema wapi? Wala hutosikia. Labda pengine ufanyie i'tiradh na maneno ya nani? Ya Mtume sallam aliposema kulluha fi nar illa wahida. Yale si maneno yetu basi, maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye aliyesema mapote potofu yote motoni isipokuwa pote moja la haki. Na anasema maneno Mtume sallam, na hakumaanisha Mtume sallam ya hadithi, fahamuni vizuri, kuwa lazima ukiwa katika mapote yale mengine lazima uingie ndani ya moto wa Jahannam, la. Wala maulama hawakuielekeza hivyo hadithi. Hadithi imekuja amu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehitaji ile hadithi am ili watu wajiepushe na makundi haya potofu, wafuate kundi la haki. Lakini bitayin kuwa fulani yule motoni, hii ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala, na mtume wake sallama afikisha kile alicholetewa wahi kuambiwa kuwa huyu ni wa peponi na motoni, akasema maneno. Kwa ikiwa wakusudia hiyo hadithi, basi ni maneno ya mtume sallam, wala si maneno ya mtu yeyote. Na hii haimaanishi kuwa yoyote anayekufa katika Waislamu ambaye si katika pote hile alilokusudia Mtume sallam, basi moja kwa moja umhukumia wapi? Motoni. La, haimaanishi hivyo, haimaanishi hivyo. Lakini tusema aangukia chini ya makamio, yuko tahta mashiati Allah. Allah akitaka atamwadhibu, akitaka atamsamehe kwa maghfira yake na rehema zake, amuingize peponi bila adhabu. Ama kuwa nani enda peponi nani enda motoni, hakuna anayejua isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukimuona mtu asema maneno kama haya, moja kwa moja muulize swali, wapi? Nionyeshe. Basi sayafiru, utamuona ghafla huyo yakimbia, hawezi kuja na hoja. Na wengine pia husema wale wasema watu wote makafiri, wao peke yao ndio Waislamu. Pia hii maneno kama nishasikia. Kuna clip wametengeza wa magharibi kuhusu Wahabi. Kisha pale kuna kijana mmoja wa Kiingereza, wa nchi ya Uingereza, aitwa sijui nani Qadhi, Yasir Qadhi, sijui nani Yasir Qadhi. Hadha shab mubtadi', huyu kijana ni mzushi. Eti yeye ndio yuwatumiwa kuwa ndio marji ya kueleza nani mawahabi. Eti yeye asema mimi nilikuwa mmoja wao, nilikuwa sijui, nilisoma kwao kule nilikuwa sijui.
Kisha nkaja nikagundua katika vitabu vya Muhammad Abdul Wahhab kumbe alikuwa akiwachukulia watu wote makafiri kasoro yeye peke yake, na yeye wasema watu wote makafiri, yeye peke yake na wafuasi wake ndio Waislamu. Lakini hawa leo hawa hawasemi maneno hayo kwa sababu hawawezi kusema maneno hayo, lakini haya ndio mafundisho yake ya zamani katika vitabu. Na haya maneno yazungumza yote matupu tu, kharat kharat, hakuna hata mmoja atasema. Sasa angalia katika Durarus Saniya ambacho ni kitabu kikubwa cha julikana fatawa za ulama wa Najd na vitabu vimekusanywa pale ndani, akasema hii hapa ansema hivyo, hakuna na wala hawezi, kwa sababu ya maneno hamna. Sasa mtu achukue maneno ya mtu safihi kama huyu kwa mfano, kisha eti ndio afanye ni hoja. Sasa hoja gani? Hoja sema hapa ansema peji fulani, volume fulani ya kitabu ansema hivi, kisha tuonyeshe, basi tutajua ni kweli. Lakini ahlul batil ndivyo walivyo katika kuchefua majina ya watu wa haki, kwa sababu sasa hivi hii da'wa inaenea kwa nguvu sana, pamoja na kuwa watu hufanya maskhara na istihza, wakasema kuwa kwa mfano hawa watu muona vile walivyo, hakuna anayewasikiliza, ni nguzo tu za mti, kuna nguzo sijui za misikiti ndo za wasikiliza. Si kweli, wallahi wao wajua namna da'wa salafia inavyowachoma sasa hivi, wajua wote. Na ndio maana wakienda katika ile misikiti wanaokwenda, jambo la kwanza kabisa watahadharisha wale watu, kuna mtu aitwa Muhammad, msimsikilize huyo, mkimsikiliza atofautisha baina ya mtoto na babake, vile vile alivyokuwa Mtume sallam. Makoresho wakifanya nini? Wakitahadharisha watu wakati wa mausimu wa haji, mpaka mwisho akasema mwenda wazimu. Sasa sijui sisi watuita vipi, mara mwenda wazimu, mara mshairi, mara mchawi, mara nani, sijui ahlus sunna salafiyin wao wasifu kwa sifa gani. Lakini jambo la kwanza kabisa wanalolifanya ni kutahadharisha watu dhidi ya ahli sunnati al-aqhah, kwa sababu wajua wamechomeka sehemu nyingi sana kwa sababu ya kukataa kuifuata haki. Mimi sina neno, ukiniambia haki nitaifuata, si wa kweli. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim, wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'ahum nadhirun la yakununna ahda min ihda al-umam falamma ja'ahum nadhirun ma zadahum illa nufura istikbaran fil ardi wa makra as-sayyi wala yahiqu al-makru as-sayyi'u illa bi ahlihi. Turudi hapa. Famahma kana al-'abdu muhsinan fa innahum la yashhaduna lahu bil janna, vile atakavyokuwa mja ni mwema hawamshuhudilii kuwa ni katika watu wa peponi. Walakinnahum yarjuna lahu aljanna, lakini wamtarajia kuwa Allah huenda akampa pepo kwa wema wake. Wayaquluna nahsabuhu min as-salihin au narju annahu min ahli aljanna wa nahwiha min al-ibarat. Wasema maneno kama hayo, tumuhesabu kuwa ni katika watu wema insha Allah. Kadhalika wasema tutarajia kuwa ni katika watu wa peponi, na mfano wake katika ibara na maneno kama haya. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه: باب لا يقول فلان شهيد، ككتا mtu kumuita fulan shahid. وأورد حديث سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم التقى هو والمشركون فاقتتلوا. Siku moja Mtume sallam alipambana na washirikina katika mojawapo wa vita alivyopambana na wao. فلما مال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى عسكره ومال الآخرون إلى عسكرهم، وفي أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل لا يدع لهم شاذة إلا اتبعها يضربها بسيفه، فقالوا ما أجزأ منا اليوم أحد كما أجزأ فلان. Kisha Mtume sallam akarudi katika kambi yake Ya wanajeshi wake na makafiri wakarudi kule kwao. Vita vitaendelea baadaye, au ilikuwa ni jioni, vita vitaendelea siku ya pili. Masahaba walimwona mmoja katika wao ambaye yuko katika safu yao, hawachi mtu yoyote katika makafiri isipokuwa atamfuata ampige kwa upanga amue. Akasema hakuna mtu leo aliyefanya kazi kubwa katika vita hivi kama fulani. Fulani mashaallah hakuacha mtu, kila endako amfuata huyu, amfuata huyu, aua huyu, aua yule katika kufara, katika vita. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam aliposikia wasema hivyo akasema, ama innahu min ahli an-nar, yule katika watu wa motoni. Faqala rajulun min alqaum, bwana mmoja katika masahaba akasema, ana sahibuhu abadan, mimi niko naye yule mpaka mwisho, simwachi. Kwa nini Mtume sallam asema ni katika watu wa motoni? Qala fakharaja ma'ahu kullama waqafa waqafa ma'ahu wa idha asra'a asra'a ma'ahu. Sahaba akatoka na yeye, akisimama na yeye asimama, akienda na yeye waenda, yuko nyuma yake amfuata. Qala fajuriha ar-rajulu jurhan shadidan fasta'jala al-mauta فوضع نصل سيفه بالأرض وذبابه بين ثدييه ثم تحامل على سيفه فقتل نفسه. Yule bwana akajeruhiwa jeraha kubwa sana, akashindwa kusubiri, akachukua upanga wake, ile sehemu ya kushikia nasl akaiweka chini, na ncha ya upanga akaigeuza juu, akaweka katikati ya kifua chake, akalitegemea lile panga likapita mpaka mgongoni nyuma, akajiua. Yule bwana akajiua. Fakharaja ar-rajulu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqal, yule bwana katika masahaba alikuwa akimfuatiliza akatoka kaenda kwa Mtume sallallahu akasema, ashhadu annaka rasulullah, nashuhudia kuwa hakika wewe ni mtume wa Allah. Qala wama dhaka, kwa nini wasema hivyo? Tangu na hapo ni mwajua mimi ni mtume wa Allah. Qala ar-rajulu alladhi dhakarta anifan annahu min ahli an-nar fa'a'zama an-nasu dhalika, yule bwana uliyesema atakuwa katika watu wa motoni, watu wakaliona hilo jambo ni kubwa vipi? Faqultu ana lakum bihi fakharajtu fi talabihi hatta juriha jurhan shadidan fasta'jala al-mauta فوضع نصل سيفه بالأرض وذبابه بين ثدييه ثم تحامل عليه فقتل نفسه. Akamueleza yale yaliyojiri na yule bwana kama tulivyoeleza hapo mwanzo. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inda dhalika, Mtume sallam alipomweleza sahaba maneno hayo akasema, inna ar-rajula la ya'malu 'amala ahli al-jannati fima yabdu lin-nas wa huwa min ahli an-nar. Mtu aweza kufanya amal ya watu wa peponi kama inavyodhihiri kwa watu, kumbe ni katika watu wa motoni, kwa sababu ndani ya moyo wake ameficha nia mbovu, murai, ana nia khabith ndani ya moyo wake. Wa inna ar-rajula la ya'malu 'amala ahli an-nar fima yabdu lin-nas wa huwa min ahli al-janna. Akatubia huyu mwingine akawa katika watu wa peponi. Faman qutila fi ma'rakatin qila anhu nahsabuhu au nahsibuhu min ash-shuhada au narju an yakuna shahidan. Anayeuawa katika vita, si watu husema tutarajia kuwa huyo atakuwa katika mashahidi, tutarajia hivyo. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Allahu a'lamu biman yujahidu fi sabilihi, Allah ndiye anayejua yule anayepigana katika njia yake, ndani ya moyo wake Allah ndiye anayejua. Wallahu a'lamu biman yuklamu fi sabilihi ay yujrahu fi sabilihi, na Allah ndiye anayejua yule aliyepata majeraha katika vita kwa ajili yake, katika njia yake. Hakuna anayejua hilo isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni makosa, na mara nyingi mahizbi wana makosa kama haya. Khawarij, hizbiyun, utaona amepata shahada bwana, amepata shahada na mtu amejilipua, pengine ameua watu Ambao hawahusiki na chochote, huyo amewaulia mbali kule, ambaye bana kufa shahidi yule ashahukumiwa, bali kuanzia siku hiyo atakuwa imeitwa hivyo. Sayyid Qutb alipouawa sema nini? Shahid Qutb, wakamuita shahidi kabisa. Mtu amekufa shahidi pia azungumzwa vipi? Mwajuaje kilichomfanya ashikwe nini? Mambo ya siasa, hata si mambo ambayo unayofikiria nyinyi. Watu na siasa zao huko, kisha mkamhukumia kabisa shahidi. Sasa si ndio irjahi kuhukumia watu pepo kabisa, alafu muonyesha vidole ahli sunna as-salafiyin, mwambia wale murjia. Murjia nyinyi ambao mshahukumia tayari watu pepo, wakati hilo jambo anayelihukumu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu mtu aweza kuwa na maasi ikawa ni sababu ya kuadhibiwa, hatujui sisi. Kwa sisi tuona husnu dhann na anayeuawa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tumuhukumii kuwa huyo amekufa shahidi. Allahu a'lam, Allah ndiye anayejua. Wa amma man kana musii'an min ahli al-iman بارتكابه للذنوب والمعاصي التي هي من موجبات غضب الله وأليم عقابه فلا يجزم في كونه بالنار. Ama yule ambaye amekosea nafanya madhambi katika watu wa iman kwa kufanya madhambi makubwa na maasi ambayo yawajibisha ghadhabu za Allah na adhabu yake yenye kuumiza, pia huyu hatukati kuwa ni katika watu wa motoni. Hatusemi kuwa huyu sasa motoni, la, twamuogopea, lakini huenda Allah akamsamehe. Wa amma qawlu Allah jalla jalaluhu fi man qatala mu'minan muta'ammidan, ama qawli Allah jalla jalaluhu kwa yule aliyemuua mu'min kwa kukusudia, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima la yadullu ala jawazi ta'yin ahadin min almuslimina bi annahu fi an-nar, lianna al-'abda qad yaqumu bihi mani'un yamna'u hadha al-wa'id. Hii aya si dalili ya kujuzu kumwainisha mtu yoyote katika Waislamu kuwa fulani huu ni katika watu wa motoni, kwa sababu mja huenda akawa ana jambo ambalo ni kizuizi cha mzuia yeye kutokamana na kupata haya makamio. Katauba, kama kwa mfano akatubia na kurudi kwa Allah, Allah atamsamehe. Au alhasanati almahiya, au akafanya mema yenye kufuta madhambi, innal hasanat yudhhibna as-sayyi'at. Au shafaa'ati an-nabii sallallahu alayhi wasallam, au akapata shafa'a ya mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya kiyama akasamehewa. Au ibtila'un fi dunya yukaffiru anhu hadha adh-dhanb, au akapata mtihani hapa duniani ikawa ni sababu ya kumfutia hii dhambi. Wa ghairi dhalika min almawani', na vinginevyo katika vizuizi vinavyomzuia mtu kuadhibiwa na kupata makamio kama haya. Lakin yukhsha ala al-'abd al-musii sakhatu Allah jalla jalaluhu wa 'uqubatuhu jarra hadha al-jurm al-kabir, lakini aogopewa huyu mja anayefanya makosa na madhambi ambayo ni yenye kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, aogopewa asije akapatwa na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala na adhabu yake kwa huu uovu mkubwa anaofanya. Wa rabbuna azza wa jalla akhbara anna adhabahu alimun, na Allah ametupa habari kuwa adhabu yake ni yenye kuumiza. Wa annahu dhu batshin shadid, upatiliza na kupatiliza kwake ni kwenye kuumiza. Wa annahu shadidul iqab, na Allah ametupa habari kuwa adhabu yake ni kali. Fala yanbaghi alistihanatu wal amnu min makrihi subhanahu wa ta'ala, haitakikani mtu kukaa na amani kutokamana na vitimbi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakikana mtu achunge sana, atakikana mtu aogope adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم، Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.